إليك ثار الله، نحن مبرة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala khairi khalqihi ajma'in Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum biihsani ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa napenda kuwahusieni na pia kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake yote na kuachana na vyote alivyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nawahusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na mwenendo mzuri wa kiongozi wetu, kipenzi chetu na muombezi wetu mtukufu wa daraja, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hasa katika zama zilizojaa mitihani mingi, zilizojaa misukosuko mingi, zama ambazo Muislamu anatakiwa kujizatiti sana na dini yake, na mfuasi wa Ahlulbaiti alayhimussalam anatakiwa ajizatiti na kutoa bai'a saa zote kwa sahibu al-asr wa zaman al-Mahdiyun alayhi salam. Ni zama ambazo zinatuhitaji tuingie katika misingi ya Mwenyezi Mungu tuliofunzwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, tuko katika tarehe na katika tukio muhimu katika masiku kama haya. Tuko katika suala la suluhu al-Hudaybiyah. Suluhu Hudaybiyah ni tukio zito la kihistoria, ni tukio lenye mafunzo makubwa kwa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na kwa wanadamu wote kwa ujumla. Tukio hili ambalo limetanguliwa na Bai'atur Ridwan kwa matukio na kwa wakati ule ule, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fatahan qariba. Maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea kuhusiana na tukio hilo la kihistoria, tukio ambalo limebaki ni funzo kubwa kwa wanadamu na hasa kwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama anavyosema, laqad radiyallahu anil mu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaridhia waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, pindi tu pale walipokuunga mkono wewe, walipotoa viapo vyao vya utiifu kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na mkiwa chini ya mti, tahta shajara, chini ya mti. Waumini masahaba walienda kuungana na Bwana Mtume chini ya mti wakiwa katika bonde la Hudaibia, katika kijiji hicho ambacho ndani yake kuna bonde hilo la Hudaibia, na takriban Ni kilomita 20 kutoka katika mji mtukufu wa Maka mpaka katika sehemu hiyo inaitwa Hudaibia. Kwa hiyo ni eneo la karibu sana. Masahaba walienda kutoa mikono yao ya utiifu kwa Bwana Mtume wakiwa chini ya mti ule, kwa sababu hali ya hewa ilikuwa ni mbaya na wako katika jangwa na wamezuiliwa pale wasiingie katika mji mtukufu wa Maka. Makuraishi wamewazuia baada ya kuwa Bwana Mtume kupata ushindi mkubwa katika vita vya Khaibar, ambavyo sote tunafahamu ukubwa wa vita vile na ushindi aliyoupata Bwana Mtume katika vita vile vilivyoongozwa na yeye Bwana Mtume akiwa na ndugu yake Ali ibn Abi Talib alayhi salam kwenda kumqabil Umar ibn al-Wud al-Amiri baada ya kuvuka lile handaki, na wakapambana na Ali ibn Abi Talib. Na sote tunafahamu aliyoyazungumza Bwana Mtume katika vita hivyo vizito sana ambavyo vilikusanya maadui wote wa Bwana Mtume kutoka Maka kwenda kumvamia Bwana Mtume katika mji mtukufu wa Madina, na walitoka na mashujaa wao wote na mali zao zote na kila wanachokimiliki, walienda katika vita vile. Na Umar ibn al-Wud al-Amiri akalivuka lile handaki ambalo alilichimba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na akawa anazunguka ndani ya handaki lile na kumwambia, ewe Muhammad, wako wapi watu wako ambayo wanasema akiuliwa katika vita anaenda peponi? Basi niletee mtu wa kumuingiza katika pepo kama unavyodai wewe Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Akabariz Ali ibn Abi Talib alayhi salam, baada ya kuwa masahaba wote wako kimya na wote wanaogopa kwenda kuonyesha au kujitokeza mbele ya shujaa yule wa Kiquraish, shujaa yule wa kikafiri Umar ibn al-Wud al-Amiri, kwa sababu alikuwa ni shujaa na alikuwa anachangiwa na watu wasiopungua 40, ndio kidogo wanaweza wakampa misukosuko kwa ule ushujaa aliokuwa nao. Sasa anaenda kupambana naye ni Ali ibn Abi Talib, na Bwana Mtume akatamka maneno mashuhuri sana ambayo yamebaki katika historia na ambayo yanamtambulisha Ali ibn Abi Talib kuwa ni nani katika ulimwengu huu, na kesho siku ya Kiyama, baraza al-imanu kullu ala shirki kullihi, kuwa imani yote imebariz kwenda kupambana na ushirikina wote, kuwa imani yote ameivaa Ali ibn Abi Talib na ushirikina wote ameuvaa yule Umar ibn al-Wud al-Amiri. Kwa hiyo imani nzima iliyokamilika inaenda kupambana na ushirikina wote uliokamilika. Na panga lile aliyopigwa huyu mushrik ambaye ni Umar ibn al-Wud al-Amiri, na Bwana Mtume akaelezea uzito wa panga lile, kuwa uzito wa lile panga lile panga aliyompiga Imamu Ali kumpiga Umar ibn al-Wud al-Amiri, kuwa uzito wa lile panga uzito wake ni sawasawa na thaqalain, vizito viwili. Wanatafsiri mufasirina vizito viwili hivi, wengine wanasema ni majini na wanadamu wote wakakusanywa toka Adam mpaka siku ya Kiyama, wakawekwa katika mizani, na lile panga moja la Ali ibn Abi Talib kumpiga yule mushrik likawekwa katika upande mwingine. Uzito wa panga lile litakuwa ni zito kushinda uzito wa wanadamu na majini toka Adam mpaka siku ya Kiyama. Idadi ni kubwa sana ya wanadamu na majini, wakawekwa katika mizani, uzito wao hautoshinda panga moja la Ali ibn Abi Talib. Maneno ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Hiyo ni tafsiri ya kwanza, ni binadamu na majini. Tafsiri nyingine wakasema ni mbingu na ardhi, na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi havitofikia uzito wa panga moja la Ali bin Abi Talib katika vita vile vya Khandak, katika vita vile vya Ahzab, uzito wake. Na tafsiri zote ni sawa, kwa sababu imani ya Ali bin Abi Talib hakuna yoyote anayemfikia, ni mtukufu baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, baada ya panga lile na kuuliwa yule mushriki Umar ibn al-Wud al-Amiri, Makuraish na washirikina wote na vyote walivyokuwa navyo wakaingiwa na uoga, kwa sababu walikuwa wanamtegemea sana yule katika vita vyao vyote. Wameona ameuliwa, tena ameuliwa na kijana mdogo sana Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na maneno hayo ya Bwana Mtume namna yalivyosikika, wakaingiwa na uoga, wakaamua kukimbia. Ushindi ukapatikana mkubwa sana kwa Bwana Mtume. Ushindi huu ulipopatikana mwaka unayofuata au miezi kadhaa baada ya tukio hili kubwa la kihistoria la ushindi wa Bwana Mtume. Sasa Bwana Mtume ameshashinda, wako na furaha. Makuraishi kule wakawazidisha vikwazo kwa sababu ya fedheha ya kushindwa katika vita ambavyo walijiandaa sana na walitumia gharama kubwa sana katika vita vile. Sasa wameshindwa, kwa hiyo fedheha na aibu yao ilikuwa ni kubwa. Wakaamua kuweka mikakati mingine mingi, na mikakati hiyo ni kuweka vikwazo vya uchumi katika mji mtukufu wa Madina kwa Bwana Mtume na masahaba wake. Baada ya vikwazo hivyo na vitimbwi vyao vingi ambavyo walivifanya, vikamfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atangaze katika mji wa Madina kuwa katika mwaka huu tunataka kufanya ibada ya umra, tunaenda Makka kwa ajili ya umra, safari ya amani, safari ya utulivu, safari ya kuitangaza dini, safari ya kwenda kuwaonyesha Makuraish kuwa Bwana Mtume ana nguvu na ushindi wake si wa bahati, na ushindi wake si wa kubahatisha, ni ushindi unayotoka kwa Mwenyezi Mungu. La aghlibanna ana wa rusuli, kama alivyosema Mwenyezi Mungu kuwa tutawashinda mimi Mwenyezi Mungu nikiwa pamoja na mitume wangu. Mitume watashinda kwa sababu wanapata nguvu na taayidi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo baada ya yote hayo ndio Bwana Mtume anatangaza rasmi kuwa katika mwaka huu tunaenda kufanya ibada ya umra katika mji mtukufu wa Makka. Na huo ulikuwa ni mwaka wa 6 toka Bwana Mtume ahamie katika mji mtukufu wa Madina. Vita vingi vimepiganwa na vyote ameshinda Bwana Mtume. Na vita vya mwisho ndio hivi vita vya Khandak, vita vya Ahzab, ambayo alipouliwa yule Umar ibn al-Wud al-Amir na Ali ibn Abi Talib, wakasambaratika na wakakimbia, na waliacha mali zao nyingi sana, na masahaba Bwana Mtume na masahaba wake wakachukua kama ngawira. Kwa hiyo Bwana Mtume alipotangaza swala hili, masahaba walifurahi sana, kwa sababu wanarudi katika mji ambao walifukuzwa. Ile hijra ya Bwana Mtume kuondoka na muhajirina, wale masahaba waliotoka nao Makka kwenda Madina, walikuwa na furaha sana kuwa tunarudi nyumbani, tunaenda kuangalia tena familia zetu, tunaenda kusalimiana na ndugu zetu ambao waliwakimbia baada ya kufukuzwa katika mji mtukufu wa Makka. Kwa hiyo furaha ilikuwa ni kubwa, na taarifa hizi zikaenea katika nyanja zote na maeneo yote ya mji mtukufu wa Madina. Na Bwana Mtume kwa busara na hikma aliyokuwa nayo Na kutangaza kuwa safari yao ya kwenda Maka kwa ajili ya umra si safari ya kivita, si safari ya kiugomvi, wala si safari ya kwenda kujionyesha kuwa wao wana nguvu, wana jeshi, wana mali. Akaamua kuwaomba na ambayo si Waislamu, Manaswara na Mayahudi ambao walikubaliana nao kuishi salama kwa amani na kwa upendo katika mji mtukufu wa Madina, watoke pamoja na wao waende wote katika mji mtukufu wa Maka. Tizama busara na hikma ya Bwana Mtume, ili tu kuwaonyesha wale Makuraish kuwa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam haji kwa ajili ya vita, haji kwa ajili ya mapambano wala malumbano ya aina yoyote, bali anakuja kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo Bwana Mtume akaondoka na kundi kubwa la masahaba na kundi kubwa la watu ambao si masahaba, ambao si Waislamu, lakini wameungana kwa sababu ya upendo namna walivyokuwa wanaishi katika mji mtukufu wa Madina. Lakini kwa taarifa ambazo Makuraishi walipelekewa na wale majasusi na wale wanafiki, kama ambavyo tunafahamu zama zile zilijawa sana na munafiqin, na ndiyo mwaka aliyokufa munafiki mkubwa baada ya kucheza mchezo mchafu, lakini mchezo wake ukashindwa. Ibn Salul ambayo ni raasul munafiqina, sote tunamfahamu. Ibn Salul ni munafiki mkubwa, na wengineo wakina Suhail, wote hawa walikuwa ni wanafiki. Wanaangalia nini anachokifanya Bwana Mtume, wanapeleka maneno katika mji mtukufu wa Makka kwa Abu Sufiani na Bani Umayya na watawala wengine, na anachukua maneno kule anamletea Bwana Mtume. Mengi katika hayo ni yale ambayo yanazidishwa chumvi, ni yale ambayo wanatamani kuona pande mbili hizi zinaingia katika vita, zinaingia katika mapambano. Kwa hiyo Ibn Salul alikuwa anacheza mchezo wa aina hiyo, ni raasul munafiqin ambayo Mwenyezi Mungu alimwangamiza katika mwaka huo huo wa sita baada ya kucheza michezo michafu. Kwa hiyo baada ya kugundua na kuona kuwa Mtume anatoka kuelekea Maka kwa safari ya umra ambayo ni ya amani, ni ya ibada, akaenda kwa Abu Sufiani akamwambia Abu Sufiani, una taarifa na yale yanayotokea Madina? Abu Sufiani akamwambia sifahamu. Akamwambia Muhammad katoka na jeshi kubwa sana na amekusanya paka nguvu za wengine ambayo si masahaba wake, wanakuja kuvamia mji mtukufu wa Maka. Ni habari ya kushitusha, ni habari mbaya kwa Abu Sufiani. Abu Sufiani baada ya kupata habari hiyo, wakatoa matangazo haraka sana, wakaandaa na wao majeshi kwa ajili ya kumkabili Bwana Mtume, lakini bado wana majeraha, bado wana uoga kwa kushindwa katika vita vya Ahzabu, vita vya Khandak. Lakini utafanyaje? Lazima watoke kwenda kupambana. Na wakapewa taarifa namna alivyo Bwana Mtume. Mtume alikuwa na jeshi lake, baadhi walibeba silaha na wengi wao hawakubeba silaha. Kwa hiyo yote haya Abu Sufiani akaelezwa na Ibn Salul ambayo ni munafiki. Na kawaida wanafiki ndivyo wanavyocheza maisha yao, hata katika zama zote wako namna hiyo, ni kuhakikisha wanagonganisha vichwa vya watu, wanagombanisha watu, wanawatawanya watu, wanawafanya watu waishi katika chuki, waishi katika uadui. Munafiki hana kheri hata mara moja, hata kama atakuwa na sijida kama Ibn Salul. Ibn Salul alikuwa akiwa na Bwana Mtume, sijida yake ni kubwa na anaswali nyuma ya Bwana Mtume, lakini ni mpelelezi mkubwa. Akiwa na Abu Sufiani, yeye ni kafiri na anampa habari zote. Kwa hiyo kote kote yeye anataka kula, kuhakikisha kuwa wanadamu hawaishi kwa upendo, wanadamu hawaishi kwa amani. Ndio maana munafiki Mwenyezi Mungu akamtaja Innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, pamoja na ibada zake zote, kuwa munafik ataingia katika moto wa chini, moto mkali zaidi kuliko mioto mingine yote. Huyo munafik, lile daraja la juu kabisa katika moto, moto mkali ataingizwa munafik, kwa sababu anayeyajenga munafik katika umma ni makubwa na ni mabaya zaidi. Hakuna ibada ambayo inaambatanishwa na chuki, hakuna ibada ambayo inaambatanishwa na fitna, hakuna ibada ambayo inaambatanishwa na utengano, hakuna ibada ya aina hiyo. Ndio maana Bwana Mtume kwa kuyatambua haya alikuwa akiwaita hata wale Makuraish, hata wale ambayo si Waislamu, anawaambia taalau ila kalimatin sawaa bainana wa bainakum, njooni katika mambo ambayo tunakubaliana, ambayo yako sawa baina yetu sisi na nyinyi, mambo ambayo kila mmoja wetu, yani kwa lugha nyepesi, njooni katika mambo ya kibinadamu. Kuna mambo ambayo yanatukusanya ya kibinadamu, njooni tukae pamoja katika mambo hayo ya kibinadamu, na yale ambayo ni ya kiibada, kila mmoja aende kivyake katika ibada yake. Ndio aya nyingine, lakum dinakum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Kwa hiyo katika ibada kila mmoja aende katika dini yake, lakini mambo ya kibinadamu ambayo ndiyo asilimia kubwa ya maisha yetu, biashara tunafanya pamoja, ardhi ya kilimo tunalima pamoja, usafiri tuna usafiri wa pamoja, na hata nyumba zetu za kupangisha tunaishi pamoja, serikali zetu zinaendeshwa kwa pamoja. Kwa hiyo tuna mambo haya mengi sana. Ibada yako ya sala ya dhuhuri ni ya dakika 5, ibada yako ya sala ya alasiri ni ya dakika chache, mwezi wako mtukufu wa Ramadhani wa kufunga ni masaa tu, na ni masiku ayaman maadudat, ni masiku maalum ambayo yanahesabika. Kisha baada ya hapo unakutana na ndugu zako, ambayo ndio maisha yako mengi yanaishi katika hali ya aina hiyo. Kwa hiyo munafiki anataka kutawanya umma katika umoja huu, katika upendo wa aina hii. Ndio maana Mungu akamwadhibu na akasema kabisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah, hakika wanafiki siku zote wanajifanya labda wanawadanganya wanadamu, lakini Mungu anasema la, wanamdanganya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kuwa tunamdanganya Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu anakucheza, anakuona. Akisema innal munafiqin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala, hata wanaposimama katika sala wanasimama ili hali ni waoga, hawajiamini. Munafiki akisimama katika sala, kwa sababu saa zote akili yake na macho yake na moyo wake utakuwa unachunguza nani yupo na nani hayupo. Ndio kazi yake ni hiyo tu. Kama ambavyo leo hii katika zama zetu na katika maisha yetu, namna tunavyochunguzana, nani amekuja, nani hajaja, na yuko wapi, na uko tayari kutumia gharama zako kwa ajili ya kumchunguza mwenzako. Hiyo ni dalili ya munafiki, na munafiki ni mtu mbaya. Ndio Mungu anamalizia mudhabidhabina baina dhalika la ilaha ulai wala ilaha ulai. Munafiki anaishi maisha mabaya kwa sababu hayuko huku na wala hayuko huku. Vinapotokea vita, vinapotokea ushahidi, anashindwa atokeze wapi, uso wake anauogopesha uonyeshe wapi, kwa sababu huku walimuona ni wao na huku pia walimuona ni wao. Kwa hiyo anabaki yuko katikati. Ndio katika ardhi ya Karbala wakakimbia, na katika vita vya Siffin na vita vingine vya Ali bin Abi Talib walikimbia wakakaa katika milima, wakasema sisi bwana hatuingii katika mapambano hayo, sisi ni watu safi, hatutaki kuwa kwa Muawiya wala hatutaki kuwa kwa Ali bin Abi Talib, kwa ile aibu waliokuwa nayo. Nafasi hii wakati ule ndiye ilitumika sana.
Na Mwenyezi Mungu akawafahamisha au akamfahamisha mtume wake kuhusiana na hao munafiqin, na akatoa tahadhari sana kuhusiana na munafiq, na akasema munafiq hatoinusa pepo yangu hata mara moja, vyovyote utakavyofanya, lakini ukabeba unafiki wa aina yoyote, swali kadiri utakavyoswali, funga kadiri utakavyofunga. Sifa ya munafiq ni sifa ambayo innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, kwa sababu lengo lake ni kuchonganisha, lengo lake ni kuwatenganisha watu, lengo lake hataki umoja, anatamani na anapenda kuona fujo na vurugu zinaendelea, yeye ndiye anashangilia na ndiye anafurahi. Dini haihitaji fujo, dini haihitaji chuki, dini ya Mwenyezi Mungu haihitaji utengano. Dini inahitaji upendo, inahitaji mshikamano, inahitaji kufanya mambo kwa pamoja na kwa maelewano na kusameheana. Ndio dini ya Mwenyezi Mungu namna ilivyo. Sasa huyu Ibn Salul akapeleka taarifa za aina hiyo, Makuraishi wakatoka kwa shar kwenda kumkabili Bwana Mtume na masahaba wake. Alafu akaleta taarifa tena kwa Bwana Mtume, Abu Sufyan ametoka na jeshi anakuja kuwaua. Hapo ndikamlazimu Bwana Mtume, wakasimama katika bonde lile katika kijiji hicho cha Hudaibia, akaweka kambi pale, akawatuliza masahaba wake, kaeni hapa. Masahaba ni kilomita 20, na kwa sababu ni jangwa, vijumba vile vinaonekana kwa mbali. Furaha na shauku ya masahaba kuingia katika mji wao waliofukuzwa, hasa Muhajirina, ilikuwa ni kubwa. Wakawa wanamsumbua sana Bwana Mtume, kwa nini utuweke hapa tusiingie? Ni kilomita 20 tu, tumekata masafa marefu kutoka Madina mpaka hapa Hudaibia. Bwana Mtume akawaambia kaeni hapa, kwa sababu tayari alishaona kengele ya hatari, mchezo unaochezwa na munafikin kwa ajili ya kuwagonganisha na kuwaua watu wasiokuwa na hatia kwa ajili ya vita. Sasa walipokuwa eneo lile na kundi la Abu Sufiani likafika maeneo hayo na wakamzuia kweli Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume baada ya kuona kuwa ni hatari na haya mambo yanahitaji busara na hikma, na mtume wetu alijawa sana busara na hikma, na siku zote hakutamani kuona damu za watu zinamwagika. Vita vyote alivyopigana Bwana Mtume ni analazimishwa, lakini hakuna vita ambayo Bwana Mtume amelazimisha kupigana, hata kama na nguvu. Kwenda Maka katika mwaka huo wa 6 kwa ajili ya umra, Bwana Mtume alikuwa na jeshi kubwa, ana silaha, ana mali, ameshashinda vita vyote. Na Makuraishi wanaogopa, wanatetemeka kwa kuuliwa Omar ibn al-Wud al-Amiri miezi michache tu iliyopita na Ali ibn Abi Talib. Kwa hiyo walikuwa ni waoga, na pia wana majeraha na vifo vingi vya watu wao waliouliwa. Kwa hiyo walikuwa na uoga sana. Mtume alikuwa na jeshi lenye nguvu za kutaka, hata akitaka kuingia moja kwa moja angeweza, lakini Mtume siku zote aliheshimu roho za watu, hakutaka kuona damu za watu zinamwagika. Aliheshimu mali za watu, hata za maadui. Bwana Mtume aliheshimu upendo na umoja. Kazi yake alikuwa ni kuwalingania watu katika dini. Ndio maana hata yule anayekataa na anayemtukana Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia la ikraha fi din, usimlazimishe. Ametukanwa sana, na sura sote tunaijua, tabati yada abi lahabi wa tabba. Abu Lahabi namna alivyokuwa akimtusi Bwana Mtume na akimzomea Bwana Mtume barabarani na akimtukana Bwana Mtume, wakimpeleleza nyanja zote anazopita Bwana Mtume, hata akienda kwenye kuchunga, akienda kwenye kilimo, akiwa anapumzika, akipitiwa na usingizi, wanakuja kumwagia mchanga Bwana Mtume na damu na mautumbo Bwana Mtume.
Na wakimzomea barabarani, namna wanavyomuona alivyokuwa mchafu, kwa uchafu ule waliomwagia wanasema ni majunun. Na Mungu akawaambia, wama sahibukum bimajunun, hakuwa rafiki yenu huyu, hakuwa Muhammad ni mwenda wazimu, ni nyinyi tu mnamzomea, ni nyinyi tu mnamtukana, ni nyinyi kadha wa kadha, lakini si mwenda wazimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hiyo ndio busara na hikma ya Bwana Mtume mpaka dini ikaenea. Ni dini iliyojengwa kwa msingi wa amani, ndio maana ukaitwa al-Islam. Uislamu ni amani. Ndio maana unapokutana na mwenzako, kabla ya mazungumzo yoyote, kabla ya kumpa habari yoyote, iwe ya muhimu, iwe ya msiba, iwe ya furaha ya ndoa, kwanza unamwambia salamu alaik, unampa salamu kwanza, unatangaza amani, unatangaza upendo, unatangaza umoja. Ndio dini ya Kiislamu. Na ukiona Muislamu hatoi salamu kwa mwenzake, ameuvua Uislamu wake. Ndio maana ikawa unapoacha, usiache kumsalimia mwenzako siku tatu mfululizo. Ukiacha hiyo bila kurejea, unauvua Uislamu wako. Yaani hauna tena Uislamu, hauna tena amani. Leo sisi tunaishi miaka na mamiezi, hakuna salamu na matusi ni mengi yanaendelea, na nifaki nyingi inaendelea katika nyanja zote, na huku tukajidai sisi ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu, sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume, sisi ni wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hatujafikia, na ni hatari sana siku ya Kiyama. Tuiogope siku ambayo Mwenyezi Mungu hana mzaha katika siku ya Kiyama, na hana mzaha katika maisha ya kaburini, hana mzaha katika haya. Haya anachotaka ni ulipwe haki yako kutokana na matendo yako. Kule hakuna mzaha. Siku hiyo tuiogope, tuitizame sana. Kwa hiyo Bwana Mtume alitangaza sana haya. Kwa hiyo Bwana Mtume alipoona kuwa amezuiliwa katika eneo lile, na anaona kuwa Makuraishi wamekuja kwa shari, wanakuja kwa ajili ya kupambana, kumzuia na hata kutaka kuua, kupigana vita katika eneo hilo ambalo Bwana Mtume alikuwa hajajiandaa hata mara moja. Anaenda umra kwa amani kwa ajili ya ibada ile. Alipoona hatari ile, Bwana Mtume akawakusanya masahaba wake chini ya mti. Ndio aya hii, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fatahan qariba. Maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini pindi walipokuunga mkono wewe Mtume Muhammad mkiwa chini ya mti, na Mwenyezi Mungu aliyafahamu yaliyoko katika nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu akawateremshia utulivu katika nyoyo zao na akawapa malipo kwa ukombozi wa karibu. Hapa Bwana Mtume aliwaita akawaambia, hali tuliyokuwa nayo si nzuri, naomba niwaeleze jambo. Kama mnatambua mimi ni mtume wenu, naomba mniunge mkono katika hatua yoyote nitakayoichukua. Wakiwa wamekaa na maswahaba wake, ilikuwa ni hali ngumu kidogo, jua ni kali, wamezuiliwa katika eneo hilo, kamti kale ni kadogo, ndio Bwana Mtume amekaa katika kivuli kile, na majemedari wake wachache ambao wamemzunguka Bwana Mtume, na idadi nyingine ya Bwana Mtume maswahaba wamezagaa katika jangwa lile. Akawaambia, hali si shwari, hali si nzuri, munafikina wameshacheza mchezo wao mchafu wa kutaka damu imwagike, kutaka utengano, na mimi sihitaji hilo jambo. Sasa nyinyi kama masahaba wangu, naomba mniunge mkono kwa jambo lolote lile nitakalolipitisha hapa leo. Wengi masahaba au wote wakakiri kuwa hakuna shaka tuko pamoja na wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, na wakatoa bai'a Yao, wakatoa mikono yao ya utiifu chini ya mti pale kumwambia Mtume, tumekukubali na hatutokuacha kwa mazingira yoyote, hatutokuacha. Kitendo kile walichokubali. Kisha Bwana Mtume akawashukuru kwa kukubali hivyo. Ikateremka aya kuwa Mungu amewaridhia masahaba hao kwa namna walivyokubaliana na kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Baada ya hapo sasa yote yameshatokea, ikabidi Bwana Mtume akamuita mmoja wa masahaba wake ambaye ni Umar ibn al-Khattab, akamwambia, ewe Umar ibn al-Khattab, naomba niondoke na wewe tuende mpaka katika mji wa Maka au kwa Makuraishi kule waliko, ili nikawaeleze malengo yaliyotuleta hapa. Ni hawafahamu, ni munafikina, wamechochea, wamechongea, wameingiza unafiki wao, lakini twende nikawaeleze. Sahaba huyu Umar ibn al-Khattab akamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ninaogopa, siwezi kwenda kwa sababu Makuraishi hawa wanaweza wakaniua na mimi sina mtetezi yoyote katika wao. Yani wale walioko wengi wao watawala viongozi ni Bani Umayya na makabila mengine, mimi sina ndugu zangu pale, nahofia wanaweza wakaniua na nikakosa mtetezi. Sasa akasema mimi siwezi kwenda, mimi naogopa. Akamwacha. Kisha akamuita Uthman ibn Affan, akitambua Uthman ibn Affan ni katika Bani Umayya na viongozi wa Maka wengi wao ni Bani Umayya. Kwa hiyo akamwambia Uthmani, wewe nenda mwenyewe ukawaelezee malengo ambayo yametuleta hapa, ambayo yanatutaka au yalionifanya mimi nije kutaka kuingia katika mji mtukufu wa Maka. Nenda. Sahaba huyu akaenda. Alipofika katika kundi lile, ikatokea kelele, kelele za kutengenezwa. Ukelele ule ukaonekana ni kama vile sahaba huyu ameuliwa. Kundi la munafikina wakaleta habari haraka kwa Bwana Mtume kuwa Uthman ameuliwa, lakini wale hawajamuua kwa sababu ni jamaa yao, ni ndugu yao, hawajamuua, lakini ni mchezo ambao umechezwa ili tu kuamsha hasira kwa Bwana Mtume na masahaba wapigane. Yani zote hizi zilikuwa ni hila za kutaka kuamsha hasira kwa Bwana Mtume ili wapambane. Hii taarifa ikamfikia Bwana Mtume. Bwana Mtume baada ya kufikiwa na taarifa ile, yeye akatuma kikundi cha masahaba, majemedari wake, wengine wanasema akiwepo Ali bin Abi Talib alayhi salam, wakaenda wakakiteka kile kikundi ambacho kilikuwa kimemshikilia Uthmani kwa hila, ambalo ilikuwa ni watu kama 50 hivi wa Kiquraish. Hawajapigana, lakini kwa ujanja wa Ali bin Abi Talib na kumuona Ali na uoga ule waliokuwa nao, wakajisalimisha, wakatekwa na Ali, wakaletwa kwa Bwana Mtume na Uthmani akiwa salama. Kisha Munafiqina ibn Salul, wanafiki ni wabaya katika jamii ndugu zangu, akapeleka taarifa haraka tena kule kwa Abu Sufiani, jeshi lako limetekwa. Tena waliotekwa ni katika majemedari, wengineo ni akina Khalid ibn al-Walid. Nani asiyomjua Khalid ibn al-Walid, ambaye alikuwa ni kama macho ya Makuraish baada ya Umar ibn al-Wud al-Amiri kuuliwa katika vita vya Ahzab kama nilivyosema mwanzo. Amebaki ni Khalid ibn al-Walid. Sasa yuko mikononi mwa Bwana Mtume, kachukuliwa na Ali ibn Abi Talib. Akafikishiwa tena Abu Sufiani taarifa hizo. Huku Abu Sufiani akahamaki tena, asema sasa lazima tuvamie. Lakini kabla hawajaandaa vita hivyo kumvamia Bwana Mtume na masahaba wake pale, Kwa busara na hikma Bwana Mtume anafundishwa, anaeleweshwa wahai. Haraka sana akawaachia wale mateka, lile kundi 50 akawaachia, nendeni mko huru. Wakati jeshi la Abu Sufiani linakuja, wanakutana na jamaa zao wameachiwa huru. Sasa ile sababu ya kwenda kupigana ikawa haiko tena. Ili uone munafikina namna walivyokuwa wanaamsha amsha ili watu wauane tu, wapigane tu. Ikashindikana. Baada ya yote haya, ndugu zangu, kisa ni kirefu, ili ni darasa la muda mrefu. Baada ya hila zote hizi kushindikana, vita vimeshindikana, kadri wanavyopanga ili Bwana Mtume awe na hasira, amrishe vita vianze, wanaona Bwana Mtume anatumia busara na hikima zaidi. Waliposhindwa pale, ikabidi kwa haraka haraka, nimeruka mengi hapa, ndio ijetokee sulhu al-Hudaybiyah, ile sulhu ambayo imebaki katika historia na ushindi mkubwa kwa Bwana Mtume na kwa umma wa Bwana Mtume Muhammad mpaka siku ya Kiyama, sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Sulhu hii ikaleta mtingishiko vile vile kwa Bwana Mtume, masahaba wake taban, ikaleta mtingishiko mkubwa. Wakakubaliana mambo 10 au mambo 8 katika suluhu ile. Sina haja ya kuyataja yote, lakini miongoni mwa mambo yaliyoleta msukosuko ni namna walivyokuwa wanaandikishana. Baada ya Bwana Mtume kuandika makubaliano haya ni kutoka kwa Muhammadu Rasulullah, yule mwakilishi wa Makuraish akasema, futa hili jina Rasulullah, sisi hatutambui jina Rasulullah, lifute. Bwana Mtume akalifuta lile jina, akafuta Rasulullah, akaambiwa andika tu jina lako na jina la baba yako. Akaandika Bwana Mtume. Hii ikaleta hali ambayo sio nzuri kwa masahaba. Kwa nini ufute jina hili? Sisi tunapigania hili jina litambulike, na wewe kwa nini unalifuta? Mpaka baadhi ya masahaba wakasimama pembeni, wakawa wanazungumza, hivi huyu ni mtume kweli au sio? Shaka hili waingia, wakawa wanazozana wenyewe, lakini mtume amefuta. Lakini wamesahau ile bai'atu ridwan walioitoa kuwa Bwana Mtume atakaloliamua lolote wasimpinge Bwana Mtume. Na Mtume alikuwa anaandaa mazingira haya ya sulhu, lakini uzito ule ikawaingiza wasiwasi. Kabidi Bwana Mtume aanze kuwafahamisha tena, na wengi wao wanasema sijawahi kupata shaka kuhusu Mtume kama siku hiyo, na nilibaki kidogo nirudi katika ukafiri wangu kwa ile tu Bwana Mtume kufuta jina Rasulullah. Kisha vile vile miongoni mwa makubaliano yale ambayo yalileta wasiwasi mkubwa kwa masahaba ni lile suala la kuwa yoyote atakayetoka kwa Makuraish bila ya idhini ya bwana wake akaingia katika Uislamu, Mtume amrejeshe Maka. Lakini atakayetoka Madina kwa Bwana Mtume akaenda Maka, huyu awe salama. Yaani kuna upendeleo wa upande mmoja. Akisilimu Mtume asimkubali, amrejeshe. Hili jambo pia Mtume akalikubali, asema hamna shida. Masahaba wakazozana zaidi hapa. Sasa sisi tunakupigania ili watu waingie katika dini, alafu wewe unakubali kuwa mtu akisilimu arejeshwe tena kwenye ukafiri. Wewe ni mtume wa aina gani? Wako ambao walienda kunyanyua sauti mbele ya Bwana Mtume na wakimzondoa Bwana Mtume, wakimkebehi Bwana Mtume, na mwingine akaamua hata kusema kumbe majeraha yote haya tumeyapata bure tu, hamna faida yoyote. Lakini busara na hikma ya Bwana Mtume, anajua ni nini anachokifanya Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama.
Na mzozo kawa mkubwa sana pale. Akatoa neno Bwana Mtume baada ya hutuba ndefu, akasema ayuhannas. Hata lugha aliyoitumia tena Bwana Mtume hakutumia ayuhal muslimuna au hakusema ayuhal mu'minun. Hakutumia jina enyi Waislamu au enyi masahaba au enyi waumini, akatumia enyi watu. Hii ukiitafsiri namna wanavyoeleza maulama ina maelezo mengi. Hakuwaita kwa sifa ya Uislamu wala kwa sifa ya imani, akawaita nyinyi watu. Inna Allaha ba'athani rahmatan wa kafatan fala takhtalifu alayya, fala takhtalifu alayya, hakika Mwenyezi Mungu amenituma mimi niwe ni rahma kwa watu wote. Kwa hiyo naomba msitofautiane kuhusiana na mimi, msitofautiane kama ikhtalafa alhawariyuna ala Isa ibn Maryam, msitofautiane kama wanafunzi wa Isa ibn Maryam walivyotofautiana kuhusiana na mtume wao, msiwe hivyo. Kisha Bwana Mtume akawaelezea mengi, akawaambia tabu tuliyokuwa nayo, tunayo ruusul munafiqina kwetu, msiwasikilize, nisikilizeni mimi. Akatengeneza mazingira yakawa na utulivu kwa kiasi fulani. Kisha Bwana Mtume akaendelea katika hiyo, akaendelea katika suluhu. Muda wetu umekwenda sana na watu wanaenda makazini, muda umekuwa mrefu na hatujamaliza. Insha Allah huenda katika Ijumaa inayokuja tukamalizia vipengele ambavyo mazungumzo ambayo yaliendelea katika sulhu ya Hudaibia na faida iliyopatikana katika sulhu Hudaibia, ili tuchukue umuhimu wa sulhu katika zama zetu, katika umma wa Bwana Mtume, na tuone matunda aliyoyapata Bwana Mtume ambayo wengi wao katika masahaba hawakuyajua matunda yale, lakini aliyajua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali. Ndio maana aliweza kufuta Rasulullah na akafuta jina la Mwenyezi Mungu, lakini anaangalia matunda makubwa zaidi na ushindi mkubwa zaidi, ambayo ushindi ule ulikuja ukapatikana kwa ukombozi wa Makka, inna fatahana laka fatahan mubina. Haya yatakuja katika Ijumaa ijayo, kwa sababu ni dharura na ni muhimu sana katika umma wa Bwana Mtume kujifunza sulhu al-Hudaibia na bai'atu Ridwan ambayo aliitoa Bwana Mtume au masahaba kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuona daurul munafiqin katika maeneo hayo na katika zama zetu. Laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata alayhim wa athabahum fatahan mubina. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Amanna billah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allahumma Allah Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Katika masiku haya ambayo tunaishi katika hii sulhu al-Hudaibia, na pia katika wiki inayoanza Jumanne au Jumatano, tutakuwa katika mazazi makubwa ya kuzaliwa Ridha min Ali Muhammad, Imamu Ali ibn Musa Ridha alayhi afdalus salatu wassalam. Matukio haya mawili na ambayo yote yako katika ridha, yako katika sulhu, tutajifunza vile vile katika siku hiyo ya mazazi ya Ali ibn Musa ar-Ridha, namna alivyofanya sulhu na makubaliano na Bani Abbas Mpaka kuingia katika utawala ule na kwenda kuishi katika maeneo hayo, na namna alivyopata nafasi ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matukio mawili haya yanahitaji kuelezwa kwa urefu sana na kuelezwa athari zake na faida zake katika umma wa Bwana Mtume, umma ambao unaishi mparagano uliokuwa mkubwa, umma ambao umepoteza mwelekeo, umma ambao umepoteza ibada zake, umma ambao umepoteza uchamungu wake, umma ambao umepoteza ule mshikamano wake, umma ambao unaishi kama watoto yatima ambao hawana yoyote wa kuwalea. Ni umma ambao hauna sauti tena, ni umma ambao unatafunana, umma ambao unachinjana, umma ambao kila mmoja anatafuta fursa ya kumuua mwenzake, umma ambayo kila mmoja anaangalia ni wapi nimpatie mwenzangu ili niweze kumuumiza zaidi na niweze kumdidimiza zaidi. Ni umma ambao unaishi mbali kabisa na Mtume sallallahu alayhi wa ali, umma ambao unaishi mbali na maisha ya Imamu Ali ibn Musa Ridha, umma ambao hauna baraka ya Al-Hujjatul Muntadhar ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Ni umma unahitaji kuwasoma hawa ili tujue namna ya kurekebisha mambo yetu, ili tuende mbele na siku ya Kiyama tufufuliwe na maasumina alayhimusalam. Bado nafasi tunayo, kwa sababu bado tunapumua, bado tunahema, bado tunazunguka katika ardhi hii. Ni turudi chini, tupige magoti, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, tumuombe Bwana Mtume aweze kutupokea pamoja na madhambi yetu mengi tuliyokuwa nayo. Ikiwa sisi binadamu tunasemeheana na maisha yakasonga, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha zaidi, ni mwingi wa huruma zaidi kuliko ambavyo tunahurumiana sisi. Mwenyezi Mungu hajatuumba kwa ajili ya kututesa na kutuadhibu. Tunatesana wenyewe, tunaadhibiana wenyewe, lakini Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili ya kutuhurumia, kwa ajili ya kutupenda, kwa ajili ya kutuingiza katika pepo yake. Ndio maana ametuletea mitume na maimamu, tuko pamoja nao, na vitabu vitukufu ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani bado tuko nayo. Yote haya kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki mwanadamu ateseke, hataki mwanadamu aumie. Tusome sulhu Hudaibia vizuri, tumsome Ali ibn Musa Aridha alayhi salamu vizuri, ili tuvuke salama katika dunia yetu, tuvuke salama katika maisha yetu ya kaburini, na tuingie mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama tukiwa nyuso zetu ni safi, tukiwa tumeshikana mikono yetu safan, tukiwa ni safu moja, watu ambayo kila mmoja anasema sitoingia peponi mpaka niingie na ndugu yangu fulani na ndugu yangu fulani. Unataja ndugu zako na marafiki zako zaidi ya 70,000 ili uingie nao katika pepo. Ni furaha nzuri sana ukaingia peponi na watu ambayo mnajuana kuliko kwenda katika pepo ambayo ya watu ambaye hamjuani. Ni nzuri, lakini hii inakuwa ni nzuri zaidi. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu katika maisha haya na tuendelee kufurahia mazazi ya Ali ibn Musa Aridha alayhi salam, na zaidi ya hapo tumsalie sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa katika masiku haya matukufu, ili tuweze kupata radhi na kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa salli ala wasi rasulillah amir almu'minin Ali ibn Abi Talib. وصل على صديقة الطاهرة فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين. وصل على سبطي الرحمن وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنات. وصل على أئمة المسلمين إمام زين العابدين وإمام الباقر وإمام جعفر الصادق وإمام موسى الكاظم وإمام علي الرضا وإمام محمد الجواد وإمام علي الهادي وإمام الحسن العسكري والحجة القائم المهدي.
اللهم صل على
Hujajika ala ibadika wa manaika fi biladika salatan kathiratan daima. Allahumma ij'alna min ansarihi wa awani wal mustashhadina baina yadayhi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat ala haya'i minhum wal amwat. Tabi Allahumma bainana wa bainahum bil khairati ya rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.